Yesu hakuna karaha, kwa Yesu kuna raha. Nami nakwambia kutoka hapa Ilemela, Mwanza, Tanzania, raha hiyo sasa tunaionyesha kupitia vipindi kama hivi, ili mimi tu na wewe tunapoungana hapa nihakikishe unatoka na kitu chenye kukujenga kiroho. Naitwa Gigwa Mhule na haya ni matangazo ya moja kwa moja. Karibu katika mada yetu siku hii ya leo, ambapo tutaiendesha kwa nusu saa tu. Nikukaribishe dakika hizi 30 wewe uungane nasi. Nihakikishe tu kwamba wewe nakufikishia huu ujumbe, lakini hata wewe sasa uhakika wa kwamba ujumbe huu umekufikia nitaupima kupitia ujumbe ambao utatuma kupitia namba hii hapo chini. Tunaangazia toba ya kweli ni ipi? Kwa nini utubu? Lakini je, Biblia inatuagiza nini juu ya toba? Lakini mbali na hapo, kuna makosa mengine ambayo ama kuna dhambi zingine ukizifanya hazisameheki hata ukifanya toba. Tutajua kupitia hapa. Ninaye Mchungaji Samwel Dominick. Huyu ni mchungaji wa kanisa la Rehema hapa hapa jijini Mwanza, ni wilayani Ilemela, sivyo?
Yeah.
Baba, wasalimu watazamaji wetu.
Niwasalimie katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Kama nilivyokwisha kutambulishwa, mimi ni Mchungaji Samwel Dominick, lakini pia ni askofu wa huduma hiyo ya Rehema Ministry Church ambayo makao yake makuu yako hapa jijini Mwanza. Kwa hivyo karibuni sana.
Asante mtumishi wa Mungu, naomba utufungulie kipindi chetu kwa maombi asubuhi ya leo.
Sawa sawa. Tunakushukuru Mungu wa mbinguni uliyetuhifadhi hai mpaka siku ya leo. Asante kwa ajili ya Tanzania nzima, na asante kwa sababu hili taifa umeendelea kuipa neema yako, ukituokoa na majanga na visanga vya kila aina. Asante kwa kipindi hiki kibariki, kila anayetusikiliza akutane na neema yako, katika jina la Yesu Kristo tumeomba, amina.
Amina. Nina imani Mungu yuko mahala hapa, baraka za Mungu ziko mahala hapa. Kwa sababu palipo na maombi utakatifu utawala.
Ndio.
Tuanze mada yetu, toba ya kweli ni ipi? Tunaposema toba, toba ni nini? Imezungumzwa vipi katika Biblia?
Katika Biblia toba imezungumzwa ikiwa na mapana mengi. Toba imezungumzwa ikiwa na mapana mengi. Biblia imezungumza toba mara 17 katika Biblia, kuanzia Agano la Kale mpaka Agano Jipya. Lakini neno toba limepata nguvu sana katika Agano Jipya, hasa alipoinuliwa mtumishi wa Mungu aitwaye Yohana Mbatizaji. Yohana ndiye alihubiri hata akatuleta kitu inaitwa ubatizo wa toba. Kwa zamani kulikuwa na toba bila ubatizo katika Agano la Kale, lakini katika Agano Jipya kuanzia wakati wa Yohana ikaongezeka kitu kingine kinaitwa ubatizo wa toba. Kwa hiyo toba pale kuna kitu kinaitwa, tunakiita kujutia matendo mabaya uliyoyatenda. Toba maana yake ni kujutia matendo mabaya uliyoyatenda. Unajuta mbele ya Mungu ya kwamba nimekukosea Mungu, sasa naamua kugeuka. Inaambatana kugeuka kwamba kuanzia sasa sitaki kufanya hili tena, nataka nitende matendo yanayompendeza Mungu. Hilo tendo hilo, kujuta huko kunaitwa toba. Lakini pia katika Agano Jipya toba hii sasa ndio imeambatana na kitu inaitwa ubatizo wa toba. Ukisoma kitabu kile cha Injili ya Mathayo, ile sura yake ya 3 na ule mstari wake wa 11, hapa tunapata maneno ya Yohana Mbatizaji, anasema kweli mimi nawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba.
Amina.
Kwa hiyo mtu akitubu, akijutia, basi kwa mujibu wa neno la Mungu inatakiwa baada hapo iambatane na kitu inaitwa ubatizo wa toba.
Wa toba.
Kwa hiyo unaona makanisa, tuseme madhehebu ya Kikristo, karibu yote wanabatiza kwa maji. Lile tendo la kubatiza maana yake ni kujutia matendo mabaya ambayo mtu aliyafanya, ni kutangaza kwamba umetubu na umemgeukia Mungu. Kwa hiyo inaitwa ubatizo wa toba. Kwa hiyo lile tendo la kubatizwa ni ishara ya nje ya kwamba wewe umeamua kugeuka, kumgeukia Mungu na kuacha matendo maovu.
Toba inafanywa na mtu yupi?
Toba inafanywa na mtu yeyote anayeamua kumgeukia Mungu, hasa kupitia jina la Yesu. Nje ya jina la Yesu hatuna neno toba. Nje na Yesu hatupati toba. Toba tunaipata ndani ya Kristo Yesu. Kwa hiyo mtu yeyote akiamua kugeuka, yeyote, awe mwanamke, awe mwanaume, awe kijana, awe mzee, anaweza kufanya toba.
Asante. Kuna utofauti gani kati ya toba na kutubu?
Okay. Kutubu au toba ni neno linapanuliwa, lakini shina lake ni moja. Toba ni neno la jumla, tuseme ndio neno mama. Kutubu ni lile tendo la kuanza kutenda sasa. Kwa hiyo tukisema toba tunasema tendo fulani, lakini tukisema kutubu ni mtu anaanza kulitendea kazi.
Asante. Mimi nikishaokoka labda nina miaka 5 katika wokovu.
Ndio.
Nikaja nikatekwa na shetani. Ninaporudi kwa Mungu natakiwa nitubu ama nisalishwe toba ama nibatizwe? Maana hapa kuna vitu ambavyo kuna toba, kubatizwa na kutubu. Natakiwa nifanye nini kati ya hivi vitatu?
Okay.
Nilishabatizwa huku, nikamtumikia Mungu miaka karibia 10.
Lakini
Mwisho wa siku nikatekwa.
Sasa unataka kurudi kwa Mungu.
Nataka kurudi. Ni yapi niyafanye? Nitubu, nifanye toba ama nibatizwe?
Kama ilivyo hata katika ofisi za kibinadamu, hakuna ofisi inayojiendesha. Mtu anapotaka kufanya toba, Mungu ameweka maofisa wake wanaowaongoza watu katika kufanya hizo toba. Ndio hawa tunaita wachungaji, wainjilisti, mitume, manabii, maaskofu na kadhalika. Kwa hiyo mtu anapotaka kumgeukia Mungu lazima aende kwa ofisa wa Mungu ambaye ni mtumishi wa Mungu. Sasa mtumishi wa Mungu atamuongoza namna kufanya hiyo toba. Lakini ubatizo ni alama ya kudumu isiyofutika. Mtu akibatizwa mara moja, hiyo ubatizo haifutiki tena. Kwa hiyo katika Biblia hakuna mahali tumehimizwa kuendelea kumbatiza mtu kila anapotubu. Kwa hiyo kama alibatizwa na amerudi kwa sababu alipotea au tuseme alikengeuka na sasa amemrudia Mungu, basi alijikwaa basi atafika mbele ya kiongozi wake, atajutia hilo tendo.
Tutumie alijikwaa.
Lakini katika ulimwengu wa roho, tangu wakati anapoanza kusema kweli na nimemkosea Mungu, anaanza kujuta, Mungu anaanza kumtangazia msamaha. Kwa unakuja kufika mbele ya kiongozi aombe na wewe au akuongoze cha kufanya mbele za Mungu, lakini katika ulimwengu wa roho Mungu alishatambua tendo lako la kujutia matendo yako maovu, kwa sababu Mungu yuko faster zaidi ya sisi wanadamu. Yeye anaona mpaka moyoni. Kwa hiyo mtu akianza kusema sasa nataka kutubu, msamaha umekwisha kutangazwa kwa ajili yake.
Ni eneo lipi sahihi la kufanya toba?
Mahala popote ambapo pana ofisi ya Mungu au pana mtumishi wa Mungu. Nakumbuka siku moja nilikuwa nasafiri kwenda nje ya nchi na nimekaa pale airport tunasubiria ili tupande ndege. Kwa hiyo nilikuwa najisomea Biblia. Mtu mmoja akaniuliza, wewe unafanya ni mhubiri? Nikasema ndio. Akaniambia mimi nateswa na dhambi, nataka kutubu. Kwa hiyo nilimwombea hapo na msamaha ulitangazwa hapo. Kwa hiyo niliomba na yeye. Toba ni mahala popote mtumishi wa Mungu yupo, inaweza kufanyika toba na mtu akasamehewa dhambi zake.
Kwa hiyo mchungaji anatembea na ofisi ya Mungu.
Ndio.
Asante. Toba ina kikomo kwamba ushatubu imetosha sasa. We kila siku we ni kuja kufanya toba, tukitoka hapa unaenda kufanya mambo mengine. Ama na yenyewe ina misingi.
Tuseme ukweli ni kwamba toba ni neno pana sana, kwa sababu kikawaida sisi wanadamu hatuishi kutakaswa, kwa sababu tuna asili ya dhambi. Yaani mwanadamu yeyote Kwa asili yake ni mwenye dhambi. Tunafanywa watakatifu kwa neema ya Mungu. Kwa kila tujapo mbele ya Mungu, toba iko ndani ya kila ibada. Kila ibada ndani yake lazima kuna hali ya kumwomba Mungu msamaha. Kwa hiyo kuna ile toba ya awali ambayo tunasema mtu anageuka kwa mara ya kwanza. Mara nyingi hiyo ndio tunaitazama kwamba hii ni toba. Lakini kikawaida tunapokuja mbele ya Mungu, tunapoambia Mungu tusamehe, maana yake kuna maeneo tumekosea Mungu. Huenda tumewaza mabaya au tumetoa majibu mabaya au labda ulitoa chenji ukabaki na hela za mtu. Kwa hiyo lazima unahisi hatia. Kwa hiyo unapokuja mbele ya Mungu, toba haina kikomo. Jibu jepesi ni kwamba toba haina kikomo. Yesu alizungumzia wakati Petro alimuuliza, ndugu yangu anikosee hata nimsamehe mpaka mara ngapi? Yesu akasema 7 mara 70 kwa siku. Kwa maana hiyo, kama Mungu anatuagiza sisi kutoa toba au kuwasamehe wenzetu 7 mara 70, yeye ni zaidi. Kwa hiyo unaweza kwenda kwa Mungu na ukasamehewa kadiri unavyomwijia, haina kikomo.
Asante. Je, kuna makosa ambayo unaweza ukayafanya ama dhambi ambayo unaweza ukaifanya isiwe na msamaha?
Ya, kwa mujibu wa Biblia hiyo imezungumzwa na Bwana Yesu katika kitabu cha Mathayo sura ya 12.
Amina.
Anasema dhambi zozote azitendazo mwanadamu atasamehewa, lakini atakayemkufuru Roho Mtakatifu hatasamehewa. Kwa hiyo ni dhambi moja imetangazwa na Yesu. Dhambi inaitwa kumkufuru Roho Mtakatifu.
Kumkufuru kivipi sasa? Maana kuna mwingine anaweza akawa anatufuatilia. Sasa kumkufuru nikifanya nini? Huenda hajui nikifanya hivi nimemkufuru Roho Mtakatifu.
Ukisoma yale maandiko, wakati Yesu anazungumzia habari ya kumkufuru Roho Mtakatifu, ni siku ile Wayahudi walipomwambia Yesu ya kwamba anatumiwa na mkuu wa mapepo aitwaye Beelzebuli. Kwa hiyo waliokuwa wakimtukana Yesu wakigeuza kwamba kazi anayofanya ni kazi ya shetani, hiyo ndiyo kufuru. Kuchukua kazi ya Roho wa Mungu ukaita kazi ya Ibilisi. Na hii nafikiri ni watu wengi wanaweza kuwa wanafanya hilo tendo bila kujua. Wanaona kazi inaendelea, wasema hiyo si ni wachawi tu hawa. Kwa hiyo ni hatari sana. Ni eneo hatarishi sana. Kwa hiyo walipokuwa wanamwambia Yesu kwamba alitoa pepo, akasema wewe hutoi pepo isipokuwa unatumia nguvu za mkuu wa mapepo, yani Beelzebuli. Hapo ndipo ilipoanzia statement ya kusema atakayemkufuru wa Mungu hatasamehewa.
Asante. Msingi wa kutubu unaanzia wapi? Kwenye imani, matendo ama neno?
Msingi wa kutubu unaanzia kwenye neno la Mungu, maana toba yenyewe asili yake ni Mungu. Mungu ndiye aliyetengeneza hicho kitufe cha toba, ndiye alileta hiyo kitu inaitwa toba, kwa sababu alihitaji atukutanishe na yeye. Kwa hiyo neno la Mungu likihubiriwa, kwa sababu neno la Mungu linaangaza, linatoa mwanga wa kuona lipi jema, lipi baya. Yaani mtu anaelekezwa kwa neno la Mungu ya kwamba hii haifai, hii inafaa. Kwa kupitia neno la Mungu ndipo toba inapopatikana. Ndipo mtu anagundua kwa tendo hilo kumbe niko kinyume na Mungu.
Asante. Na mtazamaji wa Star TV, kama ndio kwanza unajiunga nasi, kipindi hewani ni Amka Tumsifu Mungu. Tunamtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji, kucheza, lakini pia kujifunza yaliyo matakatifu, kwa sababu naambiwa kwamba ili uikimbie dhambi ama usimkosee Mungu ni lazima ulishike sana neno la Mungu. Moyoni nimeliweka neno lako ili nisikutende dhambi. Ndio maana hata sisi hapa kila siku tunakumbusha kumbusha vifungu. Ndio maana hata mimi wanakuhimiza uchukue kalamu na daftari. Tunaangazia toba ya kweli ni ipi. Ni wakati wa kukupa nafasi wewe ambao umefikisha ujumbe wako. Kuna huyu hapa anauliza, hivi mtu akifanya dhambi kwa kusababishiwa na mtu kwa lazima, na yeye hukumu yake kibibilia inakuwaje?
Mungu huwa hakimbilii kutuhukumu. Cha kwanza, Mungu anatupa nafasi ya kutengeneza. Hukumu inakuja baadaye, baada ya kuwa muhusika hataki kufanya toba. Lakini endapo kutakataa kufanya toba, pia Mungu hakuhukumu moja kwa moja kukutupa motoni. Mungu ana njia za ajabu, anaanza kukupunguzia baraka fulani ili uumie, ugeuke. Anapunguza zile furaha zako ili ukipata maumivu utafute msaada. Lengo ni kukusumia kwenye toba kabla hajakuhukumu.
Asante sana.
Hongera sana mtumishi wa Mungu, ninawafuatilia hapa. Je, ni halali kuzitamka dhambi kwa mchungaji au pasta au askofu ili anishauri namna ya kufanya toba? Huyu ni Revocatus Banyikwa kutoka Dar es Salaam.
Mara nyingi hatuwatii watu sana moyo kutangaza dhambi zao, lakini endapo dhambi zimemuumiza mtu na anashindwa namna kutoka, anapomweleza kiongozi wake wa kiroho inamsaidia kupona na kutoka katika tendo hilo. Kwa hiyo si kila mara, lakini kuna umuhimu mara zingine wa kumweleza yule kiongozi wa kiroho, ambaye yule kiongozi wa kiroho ni mtu mzima katika imani, ni mtumishi ambaye amesimama vizuri, inasaidia katika kutengeneza toba. Mtu anapokiri, Biblia inasema ungameni dhambi zenu. Neno kuungama ni kukiri halisi ya tendo lililotenda.
Asante. Mimi naitwa Amina, nataka kuuliza mtumishi wa Mungu, mimi nikiwa nimeokoka nikaanguka, kwa sasa nimemrudia Mungu tena, ila sijabatizwa tena. Je, Mungu hajanisamehe?
Hauhitaji kubatizwa tena. Ule ubatizo wa awali unatosha. Ndio maana nimesema ubatizo ni alama isiyopotea. Ubatizo ni alama ambayo haipotei. Hata ukirudi katika dhambi bado ubatizo unaongea. Kwa hiyo mtu anapomrudia Mungu, lile tendo la kuomba msamaha linatosha.
Asante. Tuangalie sasa, nikisha fanyiwa toba, nimetubu, natakiwa nifanye nini kama Mkristo?
Biblia katika kitabu cha Warumi sura ya 7 na mstari wa 10 inasema, Wakorinto wa pili 7:10, Wakorinto wa pili 7 na mstari wake wa 10.
Warumi.
Biblia inasema, maana huzuni iliyo kwa jinsi ya Mungu hufanya toba iletao wokovu isiyo na majuto, bali huzuni ya dunia hufanya mauti. Kwa hiyo mtu akishamaliza lile tendo la kutubu, ni huzuni itokayo katika moyo. Maana yake lazima iambatane na kubadilisha matendo yako. Ulikuwa ni mwizi. Sasa ukitoka kufanya tendo la toba, basi hatua za kuacha wizi ziendelee. Hiyo ndio toba ya kweli, ya kwamba umebadilisha matendo yako, umeacha matendo maovu, sasa unajifunza kufanya matendo mema.
Ni nani ataniongoza katika kuyaacha hayo?
Biblia inasema mtumishi wa Mungu atakufundisha, lakini Mungu atakusaidia katika kuacha. Mwanadamu anapoingia katika kutamani kuacha dhambi, Mungu analeta msaada. Mungu anavuvia uwezo wa kitabia wa kuacha.
Nataka tusaidizane hapa. Kipi kinamsaidia zaidi Mkristo ama kumwepusha katika maanguko kati ya imani, Roho Mtakatifu na neno?
Hivi vitu vyote vitatu vinaenda pamoja, lakini kuna kitu cha nne kinatakiwa kufanyika. Biblia inasema imani huja kwa kusikia, maana yake lazima ulisikie neno la Mungu. Kwa hiyo mtu ametubu na ameamua kugeuka, basi imani yake hiyo ya kutubu iendelee, Roho wa Mungu atamsaidia na neno liendelee, aendelee kupata neno la Mungu. Kwa lugha nyepesi ni kwamba awe na nafasi ya mara kwa mara ya kuingia kwenye mafundisho na kwenye ibada. Kwa hiyo kule kuhudhuria kwenye neno la Mungu mara kwa mara kutamwezesha kuweza kukua na kuacha yale matendo yasiyofaa aliyokuwa anatembea nayo zamani.
Asante. Ni nani anatakiwa kunifanyisha sala ya toba? Ama awe na vigezo gani? Na hivyo vigezo mimi nitavijuaje kwamba huyu ni mtu sahihi kunisalisha sala ya toba? Karibu.
Niseme ni sawa na mtu ukienda barabarani ukakuta dereva anaendesha daladala. Kwa sababu umeona anaendesha, wewe abiria huwezi kuanza kumuuliza naomba nipe leseni yako. Hufanyi hivyo. Ukishamuona yuko kwenye kazi anaendesha daladala, unaamini ni dereva. Kwa hiyo ukishamuona mtu anatumika katika kanisa, tayari ana vigezo, maana yuko anatumika, ni mtumishi wa Mungu tayari. Sasa huwezi kuanza kumuuliza wewe una sifa za kuniongoza sala toba, huna. Maadamu unamuona anafanya kazi hiyo, basi anatosha.
Asante. Mchungaji amesema waumini wanapoanguka dhambini waende kwa viongozi wa kanisa. Ni kweli. Je, wachungaji wanapoanguka dhambini wao huenda kutubu wapi?
Huyu ni Jacobo Musumba kutoka Kwimba, Mwanza. Karibu baba.
Sawa sawa. Mimi nafikiri hata ukienda katika makanisa kuna wachungaji na wachungaji wa wachungaji. Kwa hiyo hakuna mchungaji anayesimama peke yake. Lakini pia unaweza kukuta tuseme huyu ni mchungaji, kuna mchungaji wake kiongozi, kwa anaweza kwenda kwa mchungaji kiongozi. Lakini pia kuna wale viongozi wa juu, endapo kuna tukio basi wao kwa wao wanahudumiana.
Asante. Kuna wewe hapa anasema, mtumishi wa Mungu, mbona kuna mtu aliniambia dhambi ya uzinzi ndiyo dhambi ambayo haisameheki?
Biblia haisemi. Ni yeye tu alisema huyo mtu, lakini Biblia haisemi hivyo. Biblia imetangaza dhambi moja tu ya kumkufuru Roho Mtakatifu. Lakini haijasema dhambi nyingine. Kwenye maandiko hatuna dhambi nyingine. Kwa hiyo dhambi zingine zote zinasamehewa na Mungu. Yeah. Kwa hiyo wale mwambia dhambi ya uzinzi haisameheki, huenda alitumia siasa ya kumfanya aogope hiyo dhambi. Aliona akimwambia hivi atamsaidia kuogopa. Lakini sio Biblia. Biblia haijasema namna hiyo.
Asante sana. Kwa majina naitwa Crispian Mtware kutokea pande za Njombe. Ili kutubu inabidi nianze na sala gani kama mtumishi hayupo?
Ili kutubu inabidi aanze na sala gani? Niseme mwanadamu yote mwenye akili timamu anajua kujieleza. Mungu hajatuandikia kwenye Biblia maneno tunatakiwa kumwambia tunapotaka kutubu, maana yeye anajua tuna akili timamu. Kwa hiyo swala la mtu kujieleza mbele ya Mungu kwamba Mungu naomba unisamehe linatosha, na Mungu anaelewa hiyo lugha sana kwa wepesi. Kwa hiyo hahitaji maneno mengi sana. Neno Mungu nimekukosea naomba unisamehe linatosha. Hahitaji mlolongo mrefu sana, na Mungu anaelewa sana kuliko hata sisi wanadamu.
Je, nyie wachungaji mna kikomo cha kumsalisha mtu sala ya toba?
Hatuna kikomo, ndio maana nimesema
Kwa nini wakati hamuoni sasa kwamba mnatengeneza waumini wenye kurudia rudia makosa, kwa sababu najua kesho nitaenda kutubu?
Niseme kwamba neno toba lina mapana makubwa sana. Nilisema mwanzoni kwamba wakati mtu anapoanza kufikiria kwamba nimekosea, anajutia ndani, tayari toba imeanza kufanyika. Kwa anakuja kufika kwa kiongozi huku msamaha alishaubeba yeye mwenyewe. Kwa hiyo niseme kwamba kiongozi hawezi kuja mtu kwako anasema niombee, najisikia nimemkosea Mungu, ukamwambia wewe ulishakuwa kiroho kajiombee mwenyewe, utakuwa umtendee mtu haki. Lazima umsaidie.
Sasa wewe turudi tu kwako, mfano wewe unajisikiaje jana umemsalisha mtu sala ya toba, ila katika pita pita zako ili aache pombe, katika pita pita zako unamkuta tena analewa, kesho tena anakuja, katika pita pita zako unamkuta yupo kwenye uzinzi. Wewe inakutengenezea nini kama mtumishi wa Mungu? Ni kwamba maombi yako unayoomba hayana nguvu.
Kuna kitu tunachokiita watoto wachanga katika mambo ya Mungu. Ni sawa na mtoto aliyezaliwa akiwa anajifunza kutembea, anadondoka mara nyingi, na kila kidondoka hatuoni hasara kumuinua sisi wazazi. Kwa hiyo mtu anapoanza kuingia katika swala la Mungu anaweza kushindwa shindwa, lakini maadamu anaendelea kuombewa, Mungu atampa neema, atakuwa na hatimaye ataacha.
Ni kwa nini kwenye nyakati ambazo mtu akitubu ndipo shetani huibuka zaidi?
Shetani anapinga, shetani hataki toba. Shetani asingetaka watu waache dhambi. Na ndiyo maana hata ukisema natangaza kuacha dhambi, shetani lazima akupe mitego ili akurudishe, maana wewe ulikuwa ni mbuzi wake, sasa umetoroka umeenda kwa kondoo, kwa anajaribu kukurudisha, naye zizi lake hataki libaki tupu. Kwa hiyo Biblia inasema kila ajidhaniaye kwamba amesimama na angalia asianguke. Biblia inatuambia tuwe waangalifu, maana adui ataleta mitego. Lakini wakati ule ule Biblia inasema jaribu likiwapata, Mungu atatengeneza mlango wa kutokea. Kwa hiyo kila mara tuna msaada wa Mungu, japokuwa shetani analeta mitego. Kwa hiyo kwa mujibu wa kitabu cha Warumi sura 8 na ile 36, Biblia inasema tunashinda na zaidi ya kushinda. Na mimi nimeona kama mhubiri watu wamekimbilia kwa Mungu akiwa wameshindwa na dhambi sana, lakini Mungu amewasaidia, wamesimama na wameacha kabisa. Kwa hiyo kuna msaada wa Mungu wa kumsaidia mtu aweze kusimama katika njia ya toba. Msaada wa Mungu.
Mtu akishasalishwa sala ya toba, nyinyi kama watumishi wa Mungu, ni kipi huwa kinafata kwa huyu mtu? Ama akishasalishwa sala ya toba Anaachwa kama ng'ombe ambaye anajichunga mwenyewe.
Mafundisho ni muhimu sana. Neno la Mungu. Na Biblia inasema neno la Mungu na likae kwa wingi ndani yenu.
Hebu tusaidie hiyo misingi ili mtu anapoenda kusimama sehemu kusalishwa sala ya toba ajue kwamba sasa hapa nimetubu, natakiwa niishikilie misingi hii. Na mchungaji ambaye anatufuatilia ajue kabisa, kumbe nikimsalisha mtu sala ya toba natakiwa nimlee hivi.
Ni vizuri sana, ni vizuri sana na inasaidia sana kama mtu anajutia matendo yake maovu, ametubu, amefanya hiyo toba. Tafadhali baada ya toba hiyo kuwe na mafundisho ya neno la Mungu ya kumsaidia. Unajua Biblia inasema neno la Mungu ni chakula cha kiroho. Ni kama vile tunavyokula chakula cha kawaida. Kadri unavyokula vizuri ndivyo unapata vitamini za mwili wako. Neno la Mungu navyo kadri unavyolila ndivyo linakupa nguvu katika ulimwengu wa roho ya kusimama na kushinda ushawishi wa dunia. Kwa hiyo baada ya toba mafundisho ya neno yaendelee, yaendelee. Na yakiendelea yatamwezesha muhusika kuona mabadiliko makubwa maishani mwake.
Asante, tupe faida za toba.
Faida za toba. Faida ya kwanza ya toba, tunapotubu na tukasema katika toba, faida ya kwanza, mahusiano yetu na Mungu yanasimama vizuri. Na baraka nyingi tunazozihitaji hapa duniani tunazipokea kupitia mahusiano mazuri kati yetu sisi na Mungu. Kwa hiyo mtu anaposimama katika toba na akaendelea, ni rahisi Mungu kumpa baraka zingine zilizosalia. Naposema baraka ni pamoja na unaweza kuolewa kama wewe ni binti. Kwa sababu mtu akitaka kuoa anaangalia matendo ya mtu. Huyu mtu maisha yake yakoje? Anauliza ushuhuda. Mnamwonaje huyu? Sasa watu wanasema huyu mtu amesimama, hatuoni mabaya kwake. Kwa hiyo ni rahisi kupata baraka ya kuolewa, ni rahisi kupata baraka ya kuoa, ni rahisi kupata baraka ya kupata kazi. Sometimes watu wanapeana kazi kwa kusikia ushuhuda wa pembeni kwamba huyu mtu ana tabia nzuri. Kwa hiyo unaanza kufanikiwa kwa sababu ya toba uliyofanya.
Asante sana. Kuna wewe hapa anauliza, je, mchungaji, kuna wakati sahihi wa Mungu kumkomboa mtu? Maana najitahidi kuokoka na shindwa, watu wananiambia upo wakati wa Mungu sahihi. Alfa Bainga Kibiti.
Wakati wote Mungu yuko tayari kumwokoa na kumsaidia mtu, lakini tatizo liko hapa hivi ya kwamba mtu anaingia kwenda kwa Mungu anakosa mtumishi wa Mungu kukaa naye karibu kumsaidia. Kumbuka huyu ni mtoto mchanga kiroho, anahitaji msaada wa karibu. Kwa hiyo ili aweze kufaulu lazima apate mtumishi wa Mungu wa kumsaidia kwa karibu. Na sio kwamba muda uko kwamba kuna wakati uko mbele. Huo wakati anaojisikia kutubu ndio sasa Mungu yuko tayari kumkomboa, lakini lazima kuwe na mtu wa kumsaidia ambaye ni mtumishi wa Mungu.
Mtu aliyeokoka lakini aliyeokoka lakini anasema licha ya kuokoka anakuwa ni mwongo. Je, hukumu yao ni ipi? Huyu ni Nyabagaya Getiro wa Mara.
Biblia inasema mshahara wa dhambi ni mauti. Lakini hii mauti ina mgawanyo. Kadiri mtu anavyotenda dhambi kuna mambo ya kwake yataharibika. Kwa hiyo ile ni mauti ya matokeo ya dhambi yake aliyoifanya. Kwa hiyo hukumu ya Mungu, hukumu ziko nyingi. Kuna hukumu ya sasa na hukumu ya baadaye. Lakini hukumu, Biblia inasema mshahara wa dhambi ni mauti. Kuna vitu vyake vitaharibika kwa sababu ya dhambi yake ya uongo.
Kuna huyu hapa anasema, mtumishi wa Mungu muulize mchungaji, je, mchungaji mwenye dhambi ataniombea na nikasamehewa dhambi? Naitwa Ezekieli Amoni wa Morogoro. Lakini pia anauliza kwamba je, yawezekana huyo anayenitubisha ana dhambi ila anafanya kwa sababu ya hicho cheo chake cha kanisani? Lengo lake ni kwamba je, mtumishi wa Mungu ambaye ana dhambi akiniombea mimi ninaweza nikafunguliwa? Kwa kuhitimisha.
Kwanza mtu akishaitwa mwenye dhambi hawezi tena kuwa mtumishi wa Mungu. Hapo ni umekuwa umechanganya vitu vili pamoja. Kwa hiyo akisha kutwa ni mwenye dhambi sio mtumishi wa Mungu, huyo ni mtumishi wa shetani. Biblia inasema kila atendaye dhambi ni wa ibilisi. Lakini ikumbukwe kwamba kuna mitazamo ya nje kusema fulani ni mwenye dhambi, lakini kumbe sivyo. Kwa hiyo
Kumbe wewe ndio umekosa macho ya kuwaona wenye dhambi na wasio na dhambi.
Exactly. Lakini pia tukirudi kwenye ofisi ya Mungu, Biblia inasema kila litajaye jina la Bwana ataokolewa. Kwa hiyo kutaja jina la Bwana tayari ukasema nataka msamaha, Mungu lazima akusamehe bila kujali kwamba uko wapi na ni nani yuko pamoja na wewe.
Asante. Nikukaribisha mtumishi wa Mungu uombe kwa ajili ya kuhitimisha kipindi chetu.
Tunakushukuru Mungu wetu tena kwa mara nyingine kwa sababu umetupa wakati kama huo wa kuweza kulizungumzia neno lako. Baba, uendelee kuwajenga waliolisikia, uwape baraka Jumapili ya leo. Neema yako iongezeke. Walio wagonjwa kwa mahospitalini tumeombea uzima, na neema yako iwe juu ya taifa letu lote. Tumekushukuru na tumeomba haya katika jina la Yesu Kristo aliye hai tumeomba. Amen.
Amina.
Amen.
Huyu ni Mchungaji Samwel Dominick kutoka kanisa la Rehema hapa hapa jijini Mwanza, kwa ushirikiano mzuri kabisa wa Elisha Ndalo, Emmanuel Makuliga, George, Grace Kafula wamehakikisha kazi hii inaenda vizuri. Nikutakie tu Jumapili njema, lakini lishike sana neno la Mungu usije ukamtenda dhambi. Sina la ziada, tukutane kwenye Tano Kali.